Mhandisi Nicodemus Kirungu wa kaunti ya Kilifi aliwatuma maafisa wake kusitisha ujenzi wa ukuta wa kuzunguka ardhi katika kituo cha mabasi cha Malindi kufuatia malalamishi ya wafanyabiashara ambao walidai kufurushwa na mwekezaji wa kibinafsi.
Katika hiyo hali nimechukua hatua kwanza ya kusimamisha hiyo kazi. Sisi kama serikali katika ofisi zetu hatujui ya kwamba kuna mwenye amepeana ruhusa ujenzi huo uendelee.
Kirungu alisema serikali ya kaunti haimfahamu yeyote aliyeruhusiwa kufanya kazi ya ujenzi katika eneo hilo, akiongeza kuwa ndiyo sababu ya kusitisha ujenzi wowote hadi watakapobaini ukweli kuhusu umiliki wa kiwanja hicho.
Tunasema ya kwamba hiyo kazi imesimamishwa kwa ghafla, kuanzia sasa haitaendelea mpaka tukapate stakabadhi zote zenye zinaweza ruhusu hilo litendeke.
Catherine Njoroge, ambaye alidai kuendesha biashara katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 15, alisema mwekezaji huyo wa kibinafsi aliwaagiza wafanyabiashara kuhama ardhi hiyo akidai anaimiliki na ghafla akaanza kujenga ukuta katika sehemu hiyo.
Huyu mdogo wake tumeshangaa, ameambiwa aamurishe maaskari waje wasimamishe. Amekuja askari mmoja akazunguka akaenda zake. Kwa hivyo mtaro haukusimama. Na sisi tunajua huu uwanja wote ni wa manispaa. Na ajabu ni kwamba ukienda kwa manispaa utachukuliwa vizuri. Injinia wetu si mbaya, yeye anachukua na kupeleka kwenye unafaa kupelekwa, lakini huko utapelekwa hutahudumiwa.
Mfanyabiashara mwingine Ann John alisema wamekuwa wakisumbuliwa kwa miaka mingi na kutoa wito kwa maafisa husika kufafanua kuhusu umiliki halisi wa kiwanja hicho au kuwahamisha, hisia zinazoungwa mkono na Njenga Abdalla na John Kisao Luganje.
Tunasimama katika nafasi kwa ajili ya kuhitaji haki ikapate kutendeka. Tunahitaji sisi wanyonge tukapata kushikwa mkono, maana hatujui hata leo tukaondolewa hapa, hatujui tuende wapi. Tuko na watoto tunasomesha, tuna madeni, tutafanya nini? Na hapa ndipo tunapata riziki yetu ya kila siku.
Wakina mama wako hapa na kazi zao, hali ya maisha iko ngumu, hamjawapatia notice, mnataka muondoshe kwa lazima. Hiyo kitu haiwezekani, maana hao ni wananchi kama wale vile ambavyo ni wananchi.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.